تهتدون. وإذ قال موسى
Muttaqina, wacha Mungu peke yao, bihidayatihi, kwamba wao ndo wanaopata uongofu wake hicho kitabu. Wa in kana huda lilkhalqi ajma'ina, ijapokuwa Qur'ani imekusudiwa iwe ni uongofu wa viumbe vyote, lakini hapa Mwenyezi Mungu amefunga dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqina. Mwingine asiyokuwemo katika grupu hiyo, tabu kupata faida ya Qur'ani, tabu kubwa mno, ni ngumu, haieleweki, haifahamiki, wala utaona haipati siku zote, kwa sababu kimekosekana kitu kikubwa aziz. Ucha Mungu ni kitu ghali sana hicho, chataka kutafutwa kwa nguvu zote na bidii zote na unyenyekevu na unyonge mkubwa. Si kitu ambacho atakipata mtu kwa pesa nyingi alizonazo, si kitu ambacho atapata mtu kwa sababu amesoma sana na elimu nyingi, si kitu ambacho atakipata mtu kwa sababu anaabudu sana tu. Kuabudu tu bila ucha Mungu hakuna kitu ndani yake. Sharti kuwepo ucha Mungu. Tutataja hii, huu wasia wa Mtume ni mkubwa mno, mambo matano kayapanga ajabu kubwa, na si yeye kapangiwa. Wama yantiku anil hawa. Tizama alivyoanza, ittaqullaha wasallu khamsakum wasumu shahrakum wa addu zakata amwalikum wa ati'u dha amrikum tadkhulu jannata rabbikum. Imo ndani yake wasumu shahrakum. Tutaingia vile vile hapo tupachambue, kwa nini ikatoka amri ya kufunga? Kwa nini watu waambiwe waache kula na kunywa kwa masaa maalum? Kwa nini hasa? Pole pole kabisa tutakwenda ili tupate ile faida iliyomo ndani ya wasia huu mkubwa mno. Anasema Qurtubi, kawahusisha Mwenyezi Mungu wacha Mungu ndiyo peke yao watakaoweza kupata faida ya Qur'ani na uongofu wake, ingawa wa in kana hudan lilkhalqi ajma'ina, ingawa Qur'ani imekusudiwa kwamba iwe ni uongofu kwa ajili ya viumbe vyote. Kwa nini ikawa wacha Mungu peke yao pale kuhusishwa? Anasema tashrifan lahu, hii ni kwa sababu ya kuonyesha Mwenyezi Mungu utukufu wao kuwazidi wengine. Watu wamezidiana kwa ucha Mungu, hawakuzidiana kwa umbo wala sura wala kabila. Wamepitana wapi? Kwenye ucha Mungu. Mtume anasema la fadla liajamiyin wala arabiyin illa bitaqwa. Mtume anasema hakuna ubora kwa mtu aliyekuwa Mwarabu ukimlinganisha na asiyekuwa Mwarabu. Hakuna ubora kwa aliyekuwa Mwingereza kumpima na asiyekuwa Mwingereza. Hakuna ubora kwa Muhindi kumpima na asiyekuwa Muhindi. Hakuna ubora kwa Mswahili kumpima na asiyekuwa Mswahili, ila wamepitana pahala pamoja bitaqwa. Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum, lakini Mwenyezi Mungu anatuvunja, anatuambia inna khalaqnakum min dhakarin, sisi tumekuumbeni nyinyi kutokana na mwanamume mmoja, wa untha, na mwanamke mmoja tu pekee yake, dhakari wa untha. Tazama Mwenyezi Mungu anavyotaja sasa, ameacha kumtaja mwanadamu kama ni mwanadamu, anataja vile viungo viliosababisha kuja yeye duniani, viungo alikopitia. Kapitia mara mbili, mara moja katika njia ya choo kidogo cha baba yake, na mara ya pili katika njia ile ile iliyopitia choo kidogo cha mama yake. Basi min dhakarin, kila mmoja anajua nini maana dhakari, wa untha, na kila mmoja anajua nini maana ya untha. Kaona bora amtajie hapa, labda ataelewa yeye ni nani. Pengine siku zote hajajielewa bado, pale aliposema kuuliza watu wamjua nani mie wewe na hivi na hivi, kumbe akiambiwa bana min dhakarin wa untha. Khalafu waja'alnakum shu'uban, sisi tena baada ya hapo tukakufanyeni mataifa mbalimbali, wa qabaila, na makabila mbalimbali. Haya yote tumeyafanya si kwa sababu ya kuonesha taifa fulani ni bora kuliko nyingine. Ama haya kama watayafanya watu wa South Africa, wazungu huwadhalisha Waswahili, watu weusi, kwa hakika ni kiburi cha mwanadamu tu. Hakuna pahala ambapo Mwenyezi Mungu ameweka kwamba kiumbe huyu kwa mwili wake ulivyo, kwa kabila lake lilivyo, atakuwa ni bora kuliko mwingine. Hata ukaona mtu kaweka choo hichi ni choo changu mwenyewe, hichi cha wazungu watupu, asikaingia mtu mweusi, maana mtu mweusi si mtu, hii itakuwa ni jeuri yao wenyewe. Litaarafu, makabila haya kwa ajili ya kwamba mpate kutambuana, kwa kuwa mmetokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, wallahi mngefanana sana. Maana pua imekaa pahala pale pale, mdomo umekaa pahala pale pale, Kila kitu kikionekana kwamba watu wote wako katika namna moja tu, sura moja, rangi moja. Kama unajua Wachina hawa na mtu mwingine mbalimbali, hivyo sisi sote watu wa mwetu wanatuambia tumekaa sura moja sote. Sisi tunasema Machina wamefanana na watu hata sisi tuko mbalimbali bwana na tunajuana, lakini mliofanana nyinyi ndio mliofanana, watu wote sawa sawa. Tukimtazama huyu Juma na Zuberi yuko vile vile, hususan wawe eji moja, wawe marika moja, rangi zao moja au vimo vimoja, ndo kabisa China anapata tabu bwana, na si Mchina tu na mtu mwingine anapata tabu. Kama tunapata tabu sisi kuwabagua Machina, tunaona ndo yule yule, huyu juu na huu ndo yule yule. Ukiambiwa dokta huu dokta Chu na ndo muone gani, ndo yule yule, kumbe wao tofauti wako bwana. Na hata ukiwaona mapacha namna gani tofauti wanayo, wewe utaona pacha wewe tu mwenyewe, mama mtu anajua, ana alama zake mwenyewe. Akimuona tunamwambia fulani wewe, hata afanye nini, hata anyoe upara, hata afanyeje, anaambia wewe fulani, maana kamzaa mwenyewe, anamjua vizuri. Basi tumeweka makabila mbalimbali na mataifa mbalimbali litaarafu, ili mpate kujuana tu. Sasa Mwenyezi Mungu anamalizia aya kwa kusema katika sura Al-Hujurat huko, inna akramakum, hakika aliyezidi katika utukufu kuliko nyote, inda man, inda Allahi, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu. Ama duniani watu wanatofautiana kwa kuhesabiwa kwamba ni utukufu. Kuna watu watamwona mtukufu mtu kwa sababu ya pesa zake, kuna wengine kwa uhensamu wake wa sura, kuna mwingine wanachukua uchezaji wake wa futuboli, kuna mwingine namna gani anapopigana magumi juu ya nani ring, ndio anamhesabu mtukufu. Kuna mwingine kwa sababu nyingine mbalimbali watamhesabu mtukufu, lakini inda Allahi, mbele ya yule muumba aliyeumba viumbe, hana haja ya sura wala vimo wala chochote, maana katoa mwenyewe. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika aliye mtukufu zaidi kuliko nyote nyie mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule ambaye amewazidi wengine katika jambo la kumcha Mwenyezi Mungu. Atqakum, atqakum. Kwa hivyo Qurtubi ameyatamka maneno makubwa sana, anasema Mwenyezi Mungu hapa amehusisha dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqina, waumini wacha Mungu peke yao ndiyo wenye kupata ile faida iliyomo ndani yake. Kwa sababu gani? Liannahum amanu wasaddaqu bima fihi, kwa sababu wacha Mungu wameamini na wakayasadiki yaliyomo ndani yake na wakafanyia kazi kwa maneno na vitendo, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu hapa akawahusisha peke yao ndiyo wenye kupata faida na maneno haya. Mwezi huu watu wanahimizwa kuisoma Qur'ani sana, lakini watu wanapitana katika usomaji wa Qur'ani. Mwezi huu watu wamehimizwa qiyamul laili, mtu ende kwenye jamaa asikilize Qur'ani isomwayo, na utatembelewa msahafu mzima bila shaka, baadhi ya misikiti msahafu mzima. Lakini watu wamepitana katika usikilizaji wa Qur'ani, wamepitana katika kufahamu Qur'ani, wamepitana katika faida anayoipata mle, anaopata yule si anaopata mwingine, kwa sababu ya kitu kimoja, watu wamepitana kwenye uchamungu. Haya ni mashindano, watu wanashindania uchamungu, uchaji Mwenyezi Mungu, watu wametofautiana. Kwa hivyo kila mmoja na fahamu yake na kila mmoja na faida anayoipata kwenye Qur'ani ya Karim. Wa ruwiya an Abi Rawqin annahu qala, na inasimuliwa sasa kutoka kwa Abi Rawqin maneno ya Qurtubi tumeyapata kuhusu takwa, katupatia faida alhamdulillah. Na Abi Rawqin anasema hudan lilmuttaqina, katika maneno hudan lilmuttaqina ay karamatan lahum, hii kwa hakika hapa ni utukufu kwa wacha Mungu. Karamatan, hapa Mwenyezi Mungu anawakirimu, anawatukuza. Yani innama adafa ilaihim ijlalan lahum, ameegemeza hudan, ule uongofu ule, liman lilmuttaqina, ameegemeza kwao ijlalan lahum, kwa kuwatukuza wao, wa karamatan lahum, na kuwaheshimu kwamba wao ni bora kuliko wengine, wa bayanan lifadlihim, na kubainisha ubora wao. Mwenyezi Mungu anamhesabu bora kiumbe wake aliyemuumba mwenyewe pale alipoitumia khiari ya kumtii Mola wake, alipoitumia khiari ya kujikinga na makosa, ya kujikinga na makatazo ambayo Mola wake mkataza asifanye. Hapa ndipo mtu anapohesabiwa ubora wake kwa hapo, vipi ametii na vipi anapoacha. Hapa ndipo ubora wake unakuja hapa, si kwa sababu ya sura wala jambo jingine vile. Huyo alikuwa ni Abi Rauqin, na yeye ametoa falsafa yake katika jambo la uchamungu. Wa kharaja Abu Muhammadin, na vile vile ametoa Abu Muhammad Abdul Ghani Al-Hafidh min hadithi Saidi, kutokana na hadithi ya Saidi ibni Zabin Abi Ubaida, kapokea Abu Ubaida an Asim, kupitia kwa Asim, Asim ibni Bahdala, na huyo Asim kapokea an Zur ibn Hubaishi, kapokea kwa Zur ibn Hubaishi, na Zur ibn Hubaishi an Ibn Mas'ud, kapokea kwa Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu awaradhi nao wote. Qala, amesema Ibn Mas'ud, qala yawman libni akhihi. Ibn Mas'ud sahaba ambaye anasema mimi katika sura 114 za Qur'ani, sura 70 nimezipokea kwenye kinywa cha Mtume baada ya kuteremka, mimi niko chini yake pale. Kwa hivyo hakuna hata aya moja ambayo mimi sijui sababu yake kuteremka na pahala gani imeteremka ninapajua. Maana nilikuwa niko na Mtume pamoja, mimi kitoto kidogo nampelekea viatu vyake, nampelekea maji ya kustanjia, namkamatia mswaki wake. Kwa hivyo zikishuka aya niko chini yake Mtume. Sura 70 kazipokea min fami Rasulillahi. Sasa siku moja bin Mas'udi qala yawman libni akhihi, amesema siku moja kumwambia mtoto wa kaka yake, ya ibn akhi, ewe mtoto wa kaka yangu, tara nasa, leo nataka nikupe kidogo mambo ya kiutu uzima. Njoo ndugu, mtoto ndugu yangu, unawaona watu duniani, ma aktharahum, namna gani ulivyo wingi wa binadamu katika ardhi, si umeona watu walivyo? Yule mtoto kaka yake akafahamu kitu, akamwambia naam, naona watu wengi sana duniani. Qala bin Mas'ud akamwambia la khaira fihim, hakuna kheri kwa watu wote hawa, ila isipokuwa ninavusha. Maana mimi nilikuwa chini ya Mtume, nimepata mengi kwa Mtume mimi. Hakuna kheri kwa wingi wa watu wote unaowaona duniani, illa taibin, isipokuwa labda mwenye kutubia, kama yupo anaorejea kwa Mwenyezi Mungu kila wakati kwa kujihesabu kama mimi ni mja ninafanya makosa, kwa hivyo analia kwa dhambi zake kila siku kabla ya alfajiri, katika wakati ashari kishakuwa macho, anazungumza na Mola wake kwa kutubia sana, na analeta taubatan nasuha, sio toba ya mchezo mchezo. Illa taibin, isipokuwa mwenye kheri, mwenye kutubia, au taqiyin, au mchaji Mwenyezi Mungu kweli kweli. Ama hawa duniani wanakuwa ni kheri, lakini hata ukiwaona wengi namna gani watu, hata kama unaona jamaa kubwa unasali nayo, umekutana nao mazikoni wengi sana, katika harusi wengi sana, nakwambia watu la khaira fihim, hakutakuwa na kheri kati ya grupu lote liliopo, illa taibin, isipokuwa kama yuko mwenye kutubia, au taqiyin, au mchaji Mwenyezi Mungu. Bin Mas'udi huyo. Thumma qala, kisha Bin Mas'udi akampa nafasi kidogo yule mtoto wa ndugu yake apumue, labda akili yake itakuja itakaa sawa. Akamwambia ndugu ya ibna akhi, ewe mtoto wa kaka yangu, na kuuliza tena, taranasa, unawaona watu katika ardhi walivyo, ma aktharahum, namna gani wingi wao ulivyo. Yule mtoto wa ndugu yake anasema qultu, nikamjibu bala, kwa nini? Si nishakwambia naam mwanzo? Safari nakwambia bala, kwa nini? Naona bwana. Nakwambia tena. Qala bin Mas'ud akasema la khaira fihim, hakuna khairi kati ya watu wote hawa, illa alimun, isipokuwa mwanachuoni, isipokuwa mwenye elimu. Sasa nakuvushia sasa, mtu aliyosoma ndo anakuwa na kheri, au mutaallimun, au mwenye kutafuta ilmu. Ima atakuwa mwanachuoni au mwenye kutafuta ilmu, au angalau anakaa tu watu wanazungumza Mwenyezi Mungu na Mtume, anakaa utaka sio kusikiliza. Lakini kama hayupo katika pahala hapo, basi hata kama utaona watu wengi namna gani katika mambo ya mafutuboli, katika mambo ya mambo mbalimbali, ukiwakuta watu masokoni wamejaa tele pale, usidhanie wana kheri hivyo. Hakuna kheri kwao nakwambia, illa alimun, labda awe kuna kati yao mwanachuoni mjuzi wa ilmu, au mutaallimun, au mwenye kutafuta ilmu. Ama hao wanatofautika kulinganisha na watu wengine mbalimbali. Waqala Abu Yazid al-Bastami, huyo alikuwa ni Ibn Mas'udi. Wote hawa wanashindana kutoa maana ya takwa.
Tutakuja baadaye hizi zote maana qasirun, maana fupi mno hizi za takwa. Itakuja baadaye tutaipata maana ya takwa itafasiriwa vipi baadaye. Na Abu Yazid al-Bastami yeye amesema almuttaqi, jamani, mwenye kumcha Mungu jamaa, tusende mbali. Man ni yule ambaye idha qala, wakati anaposema, qala lillahi, anasema kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Waman, na yule ambaye idha amila, anapotenda chochote atendacho, amila lillahi, ametenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mimi ndo ninavyoona takwa iko hapa, na huyu ndiye anafaa kuitwa almuttaqi. Akisema hasemi kwa ajili ya mwingine ampe pesa, ajili ya mwingine ampe cheo, si kwa ajili ya kumfurahisha na kumridhisha fulani, la, anasema kwa ajili ya Mwenyezi Mungu atamridhia. Na anapotenda si kwamba watu wamuone, anatenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hivi ndivyo alivyosema Abu Yazid al-Bastami. Waqala Abu Sulaimana Ad-Darani, na akasema Abu Sulaiman Ad-Darani anasema, na mimi ninavyoona, almuttaquna, wale wenye kufaa kuitwa wacha Mungu, alladhina, ni wale ambao nuzia an qulubihim, imeondoshwa ikang'olewa kwenye nyoyo zao, hubu shahawati, kupenda matamanio, imeondoshwa ikang'olewa ile, katupiliwa mbali. Mimi ninaona hawa ndio watakuwa wacha Mungu. Si kitu cha maskhara hichi. Nikitazama kwenye Qur'ani naona mbona wametajwa vikubwa sana, mbona wamehusishwa na Mwenyezi Mungu kwamba uongofu wa Qur'ani unapata wao peke yao. Bila shaka hawa imeondolewa mapenzi ya kutamani mambo, imeondolewa nini? Hubu shahawati, mapenzi ya matamanio imeondolewa, labda itakuwa wacha Mungu wao. Wanatuana wanavuoni hao katika kupata takwa, kwa sababu waliona kwamba ni kitu kikubwa sana hicho. Hawakuchukulia kuwa ni maneno tu. Mbona mtume kila akipanda kwenye mimbari, kila akihutubu, kila akihusia, mbona maneno yake ya mwanzo anitakullah mwanzo naanza kwa nini? Kisha akasema hiya rasul amri kulli. Basi watu wakazama sasa kutafuta uchamungu ni nini na mcha Mungu ni nani na wacha Mungu ni kina nani. Wakila, na wako waliosema almuttaqi, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, alladhi, ni yule ambaye ittaqa shirka, ameogopa ushirikina. Maana Mwenyezi Mungu kosa ambalo hatolisamehe kwenye Qur'ani ni ushirikina. Basi mcha Mungu yule ambaye ameepukana na ushirikina, wabaria minan nifaqi, na akawa mbali na unafiki, ametakasika na unafiki, huyu mcha Mungu vile vile. Qala Ibn Atiya, maana hii Ibn Atiya hakuiwachia, akasema hadha fasidun, maana hii kwa kumwambia mtu kwamba hashirikishi tu na yuko mbali na unafiki ndo awe mcha Mungu. Mimi maana hii naiona fasidi. Anasema liannahu, kwa sababu kad yakunu kadhalika, anaweza kupatikana mtu ushirikina uko mbali na yeye, wala huna kumwambia, si kwa hirizi wala kwa talasimu milangoni kuning'inia hanayo, wala huna la kumwambia habari ya kaburi kuliomba na kuliabudu, lakini atakuwa nayo mengine sasa ya kiduniani ya kupa na ya kujaa. Anasema huyu Ibn Atiya, kad yakunu kadhalika wa huwa fasikun, anaweza kuwa si mshirikina, yuko mbali na unafiki na akawa ni fasik, anapenda maovu kuanzia zinaa, liwati na mambo mengine mbalimbali, akawa yeye si mshirikina wala si mnafiki, lakini kazama hapa. Basi hii maana ya kumwambia mcha Mungu ya kwamba kaepukana na ushirikina na yuko mbali na unafiki, anasema huyu Ibn Atiya, hii hadha maana fasid, maana hii imeharibika, sio kabisa. Tutafute maana ya ucha Mungu hasa mpaka tuipate. Wasaala Umar ibn al-Khattab, na akauliza Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kamuuliza nani? Kamuuliza Ubay ibn Ka'b. Ubay ibn Ka'b ni nani? Hata Sayyidina Umar amuulize. Naam, Ubay ibn Ka'b alipata recommendation kutoka kwa Mwenyezi Mungu kupitia kwa mtume wake, kupitia kwa Jibrilu, halafu kwa mtume wake, kwamba yeye ni qari wa Qur'ani. Mwenyezi Mungu amemkubali kwamba watu waipokee Qur'ani kwenye kinywa chake yeye. Mtume siku moja anamwambia Ubay, nimeamrishwa punde hivi na Jibril Akiwa katumwa na Mwenyezi Mungu nikusomee sura Albayina imeteremka hivi sasa, halafu wewe uisomee kwa watu wakupokee kwako. Ubay alishangaa akaambia Bwana Mtume, wasamani biismi. Jibril alipokuja na ujumbe huo ametumwa na Mola wake, Bwana Mtume nakuomba unijibu, amenitaja kwa jina langu Ubay hasa. Mtume akamwambia naam, wasamaka bismika, amekutaja kwa jina lako hasa. Jibril katumwa na Mwenyezi Mungu kwa jina lako. Alilia sana Ubay bin Ka'b. Saidina Umar alipomuona Ubay kapata cheo hicho, siku moja akamwendea katika hali ya unyonge, hali ya udhalilifu na utiifu mkubwa. Wasaala Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu Ubayyan ani taqwa, kaambia Ubay, nisaidie kuhusu ucha Mungu, wewe ni qari wa Qur'ani, unachokijua wewe sisi wengine kimetupita. Hebu nipe maana ya takwa, wewe unaelewa vipi? Ubay nisaidie. Qala Ubay akasema, nitakusaidia kwa kiasi niwezacho. Ni hivi ninavyofahamu mimi. Hal akhadhta tariqan dha shaukin, Umar, umewahi kuikamata njia katika safari zako, njia ina miba, miba ya hatari ambayo wewe katika nchi yako unaiona kama ni ya mchongoma au mkongwashare unaita wengine, au kama kuna mwiba mwingine wa mkaati labda, na unajua mkaati ukikupata ulivyo. Sasa unapita kwenye njia ambayo mna miba. Umar, umewahi kutembea kwenye miba? Qala na'am. Akajibu Saidina Umar, naam, nimepita mara nyingi kwenye miba. Akamwambia ehe, sasa nitakupa maana ya ucha Mungu ulivyo. Kama umewahi kupita kwenye miba utaifahamu nini maana ya takwa. Qala, akasema Ubay kumuuliza Umar, fama amilta fihi, hebu niambie, ukipita kwenye miba ulifanya nini wakati unakwenda kwenye miba, unakwenda mwendo gani? Niambie zile stepu zako na kuchuchumia kwako na mpaka nguo zako zinakuwa ziko vipi wakati huo? Qala Saidna Umar akajibu akasema, da tashammartu wa hadhartu, nilipopita kwenye miba nilipania na nikawa na tahadhari sana, napania mpaka nitazama kuna huku hakuna mwanamke hapa, maana inabidi nakaribia kukaa uchi kwa kukimbia miba, manake isiniguse. Naogopa sio mwili wangu tu, na naogopa hasara ya nguo zangu pia, maana itasikia tu kanzu imekwenda. Basi ninapania nakunja kunja barabara, najua niko peke yangu mwituni, ndio hivyo ninavyokwenda kwenye miba. Akaambia shabash, sasa Umar umekuja mwenyewe katika maana ya takwa. Fa akhadha hadha almaana, basi akaichukua maana hii kwamba huu ndio uchamungu wenyewe. Jitizame unapokwenda kwenye miba unakwenda vipi? Basi takwa ndio hivyo ilivyo. Ogopa kila kitu kilichokatazwa na Mwenyezi Mungu, uone kama ni miba, kama ni vigae, kama chochote ambacho unakiogopa, hapo ndio uchamungu wenyewe ulipo. Na penye amri ya Mwenyezi Mungu ndivyo unavyokabili vile. Unaogopa kupita jambo la kheri, manake unapigania ile kheri kiasi ambacho umeelewa kwamba hapa nitapata ucha Mungu, basi ucha Mungu ni ghali. Basi ukisikia pahala utapata ucha Mungu, basi unakwenda mbio nyingi. Na Mwenyezi Mungu anasema wasabiqu, shindaneni, msifanye kitu cha maskara hili. Shindaneni mpate kuonekana kwamba hawa viumbe sasa wanahitaji jambo kwa Mwenyezi Mungu wao. Wasabiqu ila maghfirati min rabbikum, shindaneni katika mambo yatakayokupatieni maghfira kwa Mola wenu, msamaha. Msishindanie kwenye ile kamari ya bingo tu basi, kitu gani sijui nini sijui, mkawakisikia watu katika magazeti picha zao zimetajwa pale, wamekamata vibonda vyao watu vizito havichukuliki, una do na mimi safari naingia tena, kama nilikata tikiti mbili na kata 20, hii ya mwanangu mwanamume, hii ya mwanangu mwanamke, ili nini? Na wewe siku moja upate vile. Usishindanie hivyo, shindania jambo litakalokupatia maghfira kwa Mwenyezi Mungu. Shindania ucha Mungu, yale yatakuangamiza yale ni kamari ile bwana. Tunafutana wenyewe kwenye binadamu, watu wanatia ndani kitita, sisi tunafutana wenyewe kwa wenyewe. Unamfuta Muislamu mwenzako tu kwenye kamari ile, humfuti mwingine. Na ile ndiyo kile ile kwenye Qur'ani iliyotajwa, innamal khamru wal maisir, sio kingine, ni kile kitu kingine, sio kingine. Usiharibu ibada zako bure kwa kitu kile, utapoteza bure ibada zako kwa kitu kile. Bas fa akhadha hadha almaana, Maana hii aliyotoa Ubay kumpa Sayyidina Umar ya kupita kwenye miba ndio ucha Mungu, ameichukua maana hii Al-Mu'tazzu. Mu'tazzu kaichukua maana hii akaona da, hii ndio maana kubwa hasa ya ucha Mungu. Fanadhamahu, akaichukua akaiwekea shairi, akalipanga vizuri shairi lake, akasema katika baadhi ya abiyati zake, akasema hivi: khalli dhunuba, jitenge na madhambi, saghiraha, kuanzia madogo yake, wa kabiraha, na makubwa yake, dhaka tuqa, dhaka tuqa, huu ndo ucha Mungu mja. Wasna kamasha fauqa ardhi shauki, nachukua kitu chochote kile kama kioo juu ya ardhi yenye miba, kwa sababu ipate kuonekana ile miba. Chukua kioo uitizamishe ile darubini. Chukua darubini katika ardhi yenye miba, usende macho matupu, mulika uone hasa kwa ukubwa wake wote, ivute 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 mpaka uone du, mwitu ule haupitiki ule. Chukua darubini alafu uvute ule mwitu, useme da, kule hakuendeki, tutapita vipi mie kule? Tayib, yuhdharu ma yura, kwa sababu yanapata kutahadhariwa yanayoonekana. La tahqiranna saghiratan, usilidharau hata dogo, usidharau dogo hilo unaona wewe dogo. Kwani kitu gani? Si nimekwenda uchi tu, uchi wangu mwenyewe niliokwenda uchi ni mimi, nilioonekana ni mimi, mwanitakia nini? Mwenyewe nimefurahi nimekwenda uchi tu basi basi. Eh bwana, usidharau dogo bwana, kwenda uchi dhambi kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani Sura Al-A'rafi ameteremsha maneno yasemayo, ya bani Adam, enyi watoto wa Adamu nyie, kad anzalna alaikum libasan, tumeteremsha juu yenu kivazi cheti mjijue nyinyi nani. Wewe si ng'ombe hivyo, wewe si punda hivyo. Tuliyemtaka aende bila nguo tumemfanya aende bila nguo, na wala viumbe hawastaajabu wakapita kionyeshana, lo, zama huyu ng'ombe yake atachupi hana. Hawaonyeshani watu, ndo alivyoumbwa ng'ombe hayawani. Lakini siku utapoonekana wewe mtu mwenye akili yako, mtu mzima mno hapo ulipo, pengine umezaa na kujukuu, unapita ariana mbele za watu, utastaajabiwa. Jamani nye, fulani kafyatuka, akili hanazo, kichwa kitupu, memkuta anakwenda bila nguo kama ng'ombe ng'ombe ng'ombe. Wanasema uchi wa mnyama, maana mnyama havai nguo, kita uchi wa mnyama. Qad anzalna alaikum libasan. Natoka nje ya mada kidogo kwa muda, kwa haja maalum tu, maana hii ni kuonyesha usidharau dogo. Kuna mwingine akadharau dogo, maanake uchi wake mwenyewe. Mwanamke anakwenda kwenye fashion, anataka kwenda kwa mashindano ya kuonyesha mapambo na urembo, anataka kuwa Miss World, anakwenda katika masteji, majaji wanaume wameingia, wengine watazamaji kwa viingilio vikubwa, wanakwenda kutazama kina mama, wanapita mmoja mmoja pale warembo, na kavaa viguo havina maana, mwisho kavaa kichupi. Katika maeneo mengine duniani sasa hivi wanapiga vita vichupi. Usipige vita vichupi we, piga vita kila kitu, hilo jambo lote zima lifai, sio kichupi tu. Mtu kashtuka kwamba du, kapita hivi mbele za watu huyu. Sisi kwetu katika mji wetu tunaweka marufuku kiumbe wetu sisi, mtu wetu sisi kwenda mbele za watu kupita pale na kichupi. Bwana, bado hujaona mbali, hujaona mbali, umeona kichupi tu. Mwenyezi Mungu mtizame kwenye Qur'ani kama ni mu'min. Kad anzalna alaikum libasan, tumeteremsha nguo, hatutakufanyeni kama wanyama. Nguo hizi yuwari sawatikum, cha kuficha aibu zenu, cha kusitiri viwiliwili vyenu. Tumeteremsha kivazi hicho, warisha na mapambo, mjipambe. Binadamu nyie, ati bwana, utokeze pahala mbele za watu, watu waone tukaingia binadamu mwenzetu. Pakunukia perfume unukie binadamu. Unakwenda kwenye harusi, unakwenda kwenye hutuba ya Ijumaa, unakaa msikitini kama hapa, usikae na kikwapa na mavumba na ghasia, hapana. Unakaa safi maridadi, jirani yako anapenda kusikia harufu yako. Ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotaka. Warisha na mapambo tumekupeni mjipambe. Walibasu taqwa, na tukupeni na vazi la ucha Mungu. Dhalika khair, hilo ndio bora zaidi. Dhalika min ayati llahi, hizo ni katika alama za Mwenyezi Mungu kumjua kwamba yupo na ni mmoja peke yake, hana mwenziwe, anakupendeni mno. Dhalika min ayati llahi la'allahum yadhakkaruna, hizo ni katika alama za Mwenyezi.